JMO alisema jamani, kwa nini wasanii wa kusini mbona tuko wengi? Kwa nini tusiungane kwa pamoja tufanye kitu cha pamoja? Nipende unipende baby, nipende uwe baby wangu, Makonde mimi type zangu, nchini nina kazi zangu mimi. Yo, this is Bella Fasta from Scorpion Girls. Unaangalia Global TV Online ama nini sana tu.
Jishindie nyumba ya mamilioni kwa shilingi 500 tu. Je, umewahi kuwa na ndoto ya kumiliki nyumba jijini Dar es Salaam? Hii ni bahati nasibu kabambe na ya aina yake. Nunua magazeti ya Global Publishers ya Uwazi, Ijumaa, Champion, Risasi, Amani na Ijumaa Weekend yanayosomwa zaidi na watu wengi nchini Tanzania. Utakuta kuponi yenye maelezo yote ya namna ya kushiriki na kushinda nyumba na zawadi nyingine nyingi.
Mabibi na mabwana, naitwa Isabella Mpanda, hilo jina langu la kwenye passport, lakini nickname yangu au jina langu la kisanii naitwa Bella Fasta. Mimi ni mwigizaji wa movie, pia nilikuwa Miss Ruvuma ambaye nafikiri ni Miss Tanzania sio chuja, ni mimi hapa katika yani top 2 nafikiri mimi nipo. Pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava na leo niko hapa Global TV kwa sababu ya project ya Kusini All Stars. Kusini All Stars ni kundi linaloundwa na wasanii kama 15 hivi ambao wote tumetokea Kusini na baadhi yao ni mimi mwenyewe Bella Fasta, kuna Jmo, kuna Jafarai, kuna TID, kuna Juma Nature, kuna Pasha, kuna Baby Mada, kuna Blood King, kuna Baucha, kuna Zedianto, kuna Dulayo, kuna Kigwema, kuna TID na wengine kibao tu, lakini tuko kama 15 na sasa hivi tumetoa nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Goma la Kimakonde. Nyimbo sasa hivi audio iko hewani na hivi imeshatoka. Kwa hiyo tunaomba Watanzania support yenu. Wa Makonde tumekuja Kusini All Stars. Jmo alisema jamani, kwa nini wasanii wa kusini mbona tuko wengi? Kwa nini tusiungane kwa pamoja tufanye kitu cha pamoja? Kwa hiyo Jmo akajaribu kukusanya wasanii mbalimbali, tukafanya kikao, tukaafiki. Tulivyoafiki ndo tukaenda kwa Bidadi tukafanya hiyo project ya Kusini All Stars. Then hivyo idea ilitoka kwa Jmo. Na lengo letu kwamba tuonyeshe pia kusini kwamba kuna vipaji na tunaweza zaidi ya wengine wowote wale. Yani kundi lolote yani aliwezi kuwazidi Kusini All Stars kwa sababu sisi pale kuna ladha tofauti, kuna wanaochana, wanaoimba Kimakonde kabisa wako pale. Kwa hiyo yani ladha tofauti kabisa. Yeah. Kwa ajili ya competition ya mtu yoyote. Pili, sisi kama sisi tumekuja kuwapa ladha wa Tanzania na ngoma zetu hazifanani na Kigoma All Stars kwa sababu wale nafikiri walienda sana kisiasa. Umesikia eh? Nafikiri ndio maana hata hawajaweza tena kusurvive kwa sababu waliingia sana kwenye siasa. Lakini sisi kama sisi tumekuja sisi kama wa Makonde, kama wa Makonde. Yaani kila Mtanzania atapenda nyimbo yetu. Ha? Wa chama chochote kile. Kwa hiyo tofauti yetu nafikiri ni hiyo. Sisi tupo kitanzania zaidi, sio kisiasa.
Ajili yako, mimi ndo nyota yako.
Nafikiri tutakuwa tunatoa nyimbo moja moja, sio album kwa sasa. Na pia tunaye mlezi wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa Ruangwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyo ni mlezi wetu wa Kusini All Stars. Kwa hiyo ni hivyo, huyo ndo mlezi wa kundi letu. Kwa sababu naye tulikuwa naye sambamba kwenye kipindi cha kampeni na tulienda kule nyumbani wote tukafanya naye kampeni. Kwa hiyo na sisi ameamua kujitolea na sisi kuwa mlezi wake, Waziri Mkuu, kwa watoto wake sisi, na ndo mlezi wetu mkuu. Yaani ndugu mwandishi, kwanza mimi nitakuwaje kidumu? Kwa mfano, unaponiona tu kwanza, unaponiangalia kuanzia hapa juu mpaka chini, mimi nakuwaje kidumu? Mimi ni mwanamke ambaye najitambua, nimekamilika. Nilikosea, nimeteleza, nimeomba samahani mwandani wangu, yameisha. Tuko pamoja, nafikiri muda si mrefu mtasikia mambo mengine. Tena nitajiandaa kuzaa na watoto mapacha. Soon. Baba mtoto wangu kwanza hapendi nifanye hata sanaa, lakini tu kwa kuwa nimuelewa, ni mtu ambaye ameenda shule, ninajaribu kumuelewesha, naelewa, namwambia mimi hata kwenye show ukija nisubiria tumalize show turudi wote nyumbani. Kwa hiyo mchango anao, kwa sababu anaweza akanipa labda hela nikanunue lace wig kwa mfano 800,000. Mimi labda nikachukua pale 300,000 nikaendea studio, ina maana si mchango ametoa hata bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo mchango anao kimya kimya bila mwenyewe kujua. Lakini sio direct kabisa kwamba naomba sio milioni 5 nifanyie kazi hivyo, hawezi kukubali. Kwa hiyo ni hivyo.
Amsha popo walipo futa rahu ndo wasabi bonipo. Funga fungua.
Mimi Mimi na Baby Mada tumefanya movie yetu mpya ambayo inaitwa Saint and Ghost na iko tayari kabisa. Sema tu ilichelewa kutoka kwa sababu kuna vipande ambavyo tulivyopeleka kule bodi ya filamu walituambia tuvipunguze. Kwa mfano kuna scene ambayo Winter anaonekana anakufa, kwa hiyo damu zikamwagika nyingi. Kwa hiyo wakatuambia tupunguze wingi wa damu. Kwa hiyo kabisa turudi tena jumba la editing, ianze movie kueditiwa upya. Na unajua ukiedit sehemu ina maana unaedit na neno. Kwa hiyo yani neno sasa inabidi unafanya vipi ili maneno yalingane. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana, lakini nashukuru Mungu imeisha na wametushatupa kibali kwamba movie ingie sokoni. Kwa hiyo saa yote tutai launch movie yetu na tutaitoa. Inaitwa Scented Ghost. Jikubali kwanza ndipo heshima utapata, najikubali ndo maana naitwa shujaa mwenyewe. Jikubali mwenyewe, najikubali. Yeah, jikubali from Bella Faster. Mwisho cha kuambia watazamaji wa Global TV ni kwamba naomba watupokee Watanzania. Kundi la Kusini All Stars ni mpya kabisa, halijawahi kusikika sehemu yoyote, ndio tumekuja na hiyo nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Goma la Kimakonde. Naomba muipokee na mtupe support. Nyimbo tayari iko YouTube, nyimbo iko Mkito, nyimbo iko mitandao mbalimbali. Tunaomba mtupe support na soon tutaachia video ya nyimbo hiyo. Nafikiri wiki ijayo tutaanza kufanya video. Kwa hiyo tunahitaji sana support yenu wa Tanzania. Na kitu kingine, wasanii wenzangu na waasa na wasii, tuache kuwa feki kwa sababu tunajiharibia maisha yetu. Kama uwezo wako kupata 500, basi vumilia na 500 yako. Ukifeki sana, mwisho wa siku unaaibika. Na mkipata hela kidogo, basi mwekeze hata vibanda. Sio mnapanga nyumba mzuri, sehemu za kuishi hata viwanja hamna, aibu. Badilika msanii mwenzangu. Ni hayo tu.